Ni matumaini yangu kuwa u buheri wa afya popote unapotazama taarifa zetu za Dira ya Hope TV jioni hii ya leo. Nimekuandalia taarifa mbalimbali zilizojiri humu nchini ikiwemo siku ya kimataifa ya wanawake. Nakusihi tuandamane hadi tamati. Mie ni Alice Diana. Na tukianza ni kuwa Askofu Mkuu wa Kanisa la Sita Kalisto Odede amevitaka vyombo vya habari kuwa makini ili kuepuka kutumiwa kueneza ajenda kinyume na imani za Kikristo na za kijamii. Alizungumza haya katika mkutano wa Hope Media na wakurugenzi wakuu wa mashirika mbalimbali uliofanyika jijini Nairobi, alikowataka washirika kujitokeza na kuunga mkono kampuni ya Hope Media katika kutangaza ajenda ya Mungu. Mwanahabari wetu Grace Ahati anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hii.
Ikiwa ni takriban miaka 20 tangu kituo cha Hope FM kuzinduliwa, mchango wake pamoja na ule wa kampuni ya Hope Media kwa jumla katika jamii umeendelea kuonekana nchini na kwingineko. Katika mkutano wa wakurugenzi wakuu wa mashirika mbalimbali uliofanyika asubuhi ya leo jijini Nairobi, baadhi ya washirika waliangazia safari yao na Hope Media. Akizungumza katika hafla hiyo, Askofu Mkuu wa Kanisa la Sita Kalisto Odede alidokeza kuwa vyombo vya habari humu nchini vimetumika kuuza ajenda zisizo za Mungu, lakini Hope Media imeweza kutetea ukweli wa Biblia.
Media actually shapes a culture's definition of truth and error. It shapes our definition of purity and impurity, shapes our definition of right and wrong, of beauty and aesthetics. It even shapes our definition of what decency is. Media would often give platform to certain causes which they want to push. And that's why it is so excellent to have a media house that has things that are of value. Whatever is lovely, whatever is pure, whatever is praiseworthy, that think about these things, that you can be able to find things like that in a media house, in Hope Media, that you don't have to chase the children away when the programs are being aired.
Huku akiwashukuru washirika kwa msaada wao, mwanachama wa bodi ya Hope Media James Ogola amewataka washirika hao kubadilishana mawazo na kutoa msaada wa kifedha hata Hope Media inapoendelea kuweka mikakati ya namna ya kuinua thamani yake.
It would not have been possible without your support. Media is expensive. We all know that. And it can only be possible when we have got strong partners. And those who have supported, you supported us in prayer. You have supported us in the work that we do, content creation and transmission. Again, we just want to say thank you. And just hearing the testimonies that have been said here, imagine what has happened with this small budget. Just imagine the impact that this budget has achieved for us. What about if we tripled that budget? What about if we quadrupled that budget? How much more will we be able to do? So, ladies and gentlemen, we want to invite you to partner with us in that area so that we can be able to move to the next level.
Mkuu wa Hope Media Dismas Makanda kwa upande wake amesimulia mchango wa Hope Media katika maisha yake hata kabla ya kujiunga na kampuni hiyo, na kusema kampuni hiyo ya habari inaendelea kubadilisha jamii kwa vipindi na mipango ya kushawishika.
Every content 24/7 must transform and inspire, including our news. When we are reporting, we ask ourselves, will the news transform and inspire people? Or is the news sensational? So we are very keen, particularly in all our programs on radio and TV, including news, that we transform and inspire, but also now growth and leadership. We believe we can be the industry leader.
Kampuni ya Hope Media ni nguzo ya habari inayomilikiwa na kanisa la CITAM na inamiliki redio ya Hope FM, runinga ya Hope TV, Hope Creatives, Hope Recording Studio pamoja na Hope Digital.
The winner for the RAF 2023 is none other than one and only Tom Payne.
Seen people, guys who came when they are rogue. When you meet them today, they are refined. This young person is dropped out because of school fees. He stays in Kibera. Today he has a half a million in his pocket. Hajaanza kutumia bado.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.
Naam, shukran sana Grace Ahati kwa taarifa hiyo. Tukiendelea ni kuwa mama wa taifa Bi Rachel Ruto ameongoza maadhimisho ya siku ya wanawake ulimwenguni katika gereza la wanawake la Lang'ata, kaunti ya Nairobi. Bi Rachel amewahimiza wafungwa hao wasife moyo, huku akiwarai kutumia talanta zao kuleta maendeleo katika familia zao watakapoondoka gerezani.
Asidhulumiwe kwenye mira tu.
Today, we are happy to be associated with you as we celebrate this year's theme of digital innovation and technology for gender equality. During your tour of the prison facilities, you were able to see how we are connecting this with this theme, and you actually witnessed firsthand the impact that you've made in the lives of our girls. You could see your footprints and your footsteps.
Let's pick the lessons that we are learning here, that the day the Lord enables us to leave these gates, we can be different people and we can transform our communities even as we go back to the communities. And I believe that that day is coming. I want to encourage you never to lose hope. We need to be resilient, like our senator has told us. Never look down, never give up, never cry inside that blanket, thinking that life will not add up to anything. I just want to promise you, I have met your sisters that did cross stitch and they walked out of this gate one day. I want to say that someday you'll get out of this gate.
Na taifa linapojiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya wanawake, baadhi ya wanawake kaunti ya Bungoma wanasema hawafahamu madhumuni ya siku hii na hivyo hawana haja ya kuiadhimisha. Wanawake hao ambao wanasema wanapitia shida nyingi wakati wa kutafuta riziki yao ya kila siku, wametoa wito kwa serikali kuwafikia mashinani ili pia wao wapate sababu ya kutabasamu, haswa siku kama hii ya kuwasherehekea wanawake. Siku ya kimataifa ya wanawake imekuwa siku ya kusherehekea jinsi wanawake walivyofikia katika jamii, siasa na uchumi. Siku hii ilianza mwaka 1908 wakati wanawake 15,000 waliandamana katika jiji la New York wakidai muda mfupi wa kazi, mishahara bora na haki ya kupiga kura. Kwa zaidi ya karne moja, dunia nzima imefanya Machi 8 kuwa siku maalum kwa wanawake. Siku hii iliadhimishwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 1911 huko Australia, Denmark, Ujerumani na Uswisi. Kenya hii leo imejiunga na mataifa mengine kuadhimisha siku hii, kauli mbiu ya mwaka huu ikiwa uvumbuzi wa kidijitali na kiteknolojia kwa usawa wa jinsia. Hata hivyo, cha kushangaza ni kuwa baadhi ya wanawake mashinani hawana ufahamu wowote kuhusu siku hii.
Wakati wa kusherekea wanawake, nimeishi miaka 20 kwa ndoa. Sijawahi ona manufaa yoyote kwa ajili ya kusherekea wanawake ya ndoa. Labda serikali tutembelee sisi huku nyumbani itufikie, ndio nipate manufaa ya kufanya nini, ya kujua umuhimu wa kufanya nini wa wanawake.
Wanawake hawa kutoka kaunti ya Bungoma wanasema wanapitia madhila ya aina yake wanapong'ang'ana kutafuta riziki ya siku, wakati mwingine wakikumbana na mauti.
Napitia kwa hali hii ndio nipate chakula watoto wakule. Nisipopika kokoto hatukuli. Najua inatuchoma sana usiku na mchana. Hata ukipika kokoto yenyewe haiendi siku yenyewe, na niko na watoto 8. Nateseka sana.
Kwa kupitia kwa haya kugonga mawe, wamama saizi wamekufa, wamama wawili, lakini wengine hawajakufa, wengine walipata tu shida, wamelemaa kwa ajili ya haya mawe.
Tunakufa. Ona jua vinawaka hivi. Ukitoka hapa paka lazima ukuje hapa ndio uende ukule. Wakikuja wabebe kama ni faneti wakupee 200. 200 hiyo mtoto anatakana shule, kukula kuko, mboga sasa hivi najua vile imeenda. Sasa utafanyaje?
Kutia msumari moto kwenye kidonda, wanawake hawa wanahoji kupata huduma za serikali pekee ni tatizo, ishara tosha serikali haijatilia maanani kutoa hamasa mashinani namna ya mwananchi kupata huduma za serikali.
Wametoa wito kwa serikali kuwafikia mashinani ili pia wao wapate sababu ya kutabasamu, haswa siku kama hii ya kuwasherehekea wanawake.
Pato wakuja kunisherekea, yaani watu wanakulanga tu, mimi na hata mahindi walikao, lakini msikukua hakunipatia mahindi, mkasaa kunileta nikaeko mahindi, watu walipata. Mimi hapana, mchana hakupata.
Tuletee kama pesa hivi, alafu tuanzishe mradi kama biashara hivi, tujue itatusaidia hata at least tunaweza kusaidiana watoto wetu kwenda shule.
Na tukiachana na hayo mtazamaji, ni kuwa chama cha UDA kikiongozwa na katibu mkuu Cleophas Malala kinataka uchunguzi ufanywe dhidi ya madai ya shilingi bilioni 15 kutumika kinyume cha sheria katika siku za mwisho za utawala wa Rais Uhuru Kenyatta. Katika kikao na wanahabari, Malala amezitaka idara za uchunguzi za DCI, EACC na ofisi ya DPP kuchunguza madai hayo. Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o anadai kuwa alishurutishwa kuidhinisha mabilioni ya pesa kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9 mwaka 2022.
It is painful to learn that the fuel and maize subsidies under the handshake regime were a conduit to brazenly steal money for Raila's campaigns. Azimio, led by Raila Odinga, have planned protests tomorrow. But before they do so, they must come out clean on where they took the money. They must also show Kenyans where they hid the maize and when they are ready to release the maize. We urge the anti-graft agencies to hastily commence investigations in light of the revelations by Controller of Budgets and unearth all the corrupt leaders and their accomplices. We also demand an audit of all the capital projects undertaken by the rogue handshake regime.
Wabunge wa Azimio wametishia kuongoza maandamano mpaka katika afisi za waziri wa hazina ya kitaifa Njuguna Ndung'u iwapo serikali ya Kenya Kwanza itashindwa kukabiliana na hali ngumu ya uchumi inayokabili taifa. Wakiongozwa na katibu mkuu wa ODM ambaye pia ni seneta wa Nairobi Edwin Sifuna, viongozi hao wamekashifu Rais William Ruto kwa madai kuwa amekosa kutimiza ahadi zake kwa Wakenya miezi 7 baada ya kuchukua mamlaka. Ikumbukwe kuwa kinara wa Azimio Raila Odinga alitoa makataa ya siku 14 kwa Kenya Kwanza kushusha gharama ya maisha, la sivyo washiriki maandamano ya kitaifa. Makataa hayo yanakamilika usiku wa leo.
When are things going to get better? When will the shilling stop falling and losing to other currencies? When will the shortage of dollar end? When will the prices of essential commodities come down?
We want answers, and if they do not come in the next few days, we'll have no option but to lead our supporters into these offices for answers. We will follow these officers anywhere and everywhere for answers and not warning.
What we are saying is, if we as the representatives of the people have been unable to extract a plan from these people, from the so-called government of Kenya Kwanza, we will take our people to Professor Ndung'u's office so that he can explain to Kenyans what the plan is in terms of economic.
Kuwa wito umetolewa kwa walimu wakuu katika shule za upili hasa za wasichana kaunti ya Bungoma kuweka mikakati na mbinu za kukabiliana na mimba za mapema. Akizungumza na waandishi wa habari, mwalimu mkuu wa shule ya wasichana ya Chebukaka eneo bunge la Kabuchai Rose Berda amesema ameweza kupunguza visa vya mimba za mapema kutoka visa 30 mwaka 2019 na kwa sasa hamna mwanafunzi aliye na ujauzito. Na huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya wanawake hii leo, Berda ametoa changamoto kwa kina mama kupigania nafasi zao katika jamii.
Napitia kwa hali hii ndio nipate chakula watoto wakule. Nisipopika kokoto hatukuli. Najua natuchoma sana usiku na mchana. Hata ukipika kokoto yenyewe haiendi siku yenyewe. Na niko na watoto 8. Wakati wa kusherekea wanawake, nimeishi miaka 20 kwa ndoa. Sijawahi ona manufaa yoyote kwa ajili ya kusherekea wanawake ya ndoa. Labda serikali tutembelee sisi huku nyumbani itufikie, ndio nipate manufaa ya kufanya nini? Ya kujua umuhimu wa kufanya nini?
wa wanawake.
Niko hapa kwa Buhe kwa sababu kwa shida yangu kwa nyumba vile naishi. Nikuja hapa kupiga maramu ndio nikule ama watoto waende shule.
Tuletee kama pesa hivi, alafu tuanzishe mradi kama biashara hivi, tujue itatusaidia hata at least tunaweza kusaidiana watoto wetu kwenda shule kwa kupitia kwa haya kugonga mawe. Wamama saizi wamekufa, wamama wawili, lakini wengine hawajakufa, wengine walipata tu shida, wamelemaa kwa ajili ya haya mawe.
Watu wawili wamejeruhiwa katika maandamano ya kupinga unyakuzi wa ardhi katika kijiji cha Orukunga, eneo bunge la Taveta. Mamia ya wakazi wakiongozwa na mbunge wa eneo hilo John Bwire walijitokeza katika maandamano hayo yaliyokusudiwa kumfurusha mwekezaji anayetuhumiwa kunyakua ardhi ya takriban ekari 900 iliyotengewa au iliyotengwa kama mbuga ya wanyamapori. Maafisa wa polisi walipata wakati mgumu kudhibiti wakazi hao waliojawa na hamaki.
Tatizo kubwa kabisa, shamba ambayo ni ya umma, eka 1000. Mtu imagine, mtu anatoka anapita Nakuru, anapita Naivasha, anapita Nairobi, anakuja anapita Emali, Voi, Mwatate, ana Mwakitau, pori hii yote anaingilia sasa, anakuja kuchukua eka 1000 hapa, wakati Mata Ward peke yake, hata acha sehemu zingine za Taveta, zaidi ya 80% ni squatters.
Mwanadamu hujisaidia na mikono yake. Tokeni kwa mikono yenu, twendeni pale tung'oe nguzo, kesho ingieni ndani ya shamba.
Ninawaambia, nataka kupigania hii shamba si kwa sababu nataka hata robo eka, lakini nataka kizazi chenu kipate mahali pa kuketi. Inakuwaje Mata watu zaidi ya 1000 wanakaa kwa ekari 300, alafu tunapata mtu anachukua shamba yetu ekari 1000 kwa shilingi 25,000? Inawezekanaje? Wasituambie tutafute sheria, kwa sababu nimeambiwa pia polisi wamekuja. Mbona wao hawakufuata sheria wa shamba, wameiba? Hata sisi hakuna sheria tunafuata, tunaenda kuchukua magogo.
Hoteli ya Sarova Panafric jijini Nairobi imeongoza hafla ya kusherehekea wanawake wote wanaofanya kazi katika sekta ya utalii. Mkutano huo unafanyika wakati ambapo ulimwengu unaadhimisha siku kuu ya wanawake. Lengo kuu la hafla hiyo ilikuwa kukumbatia usawa kati ya wanawake na kuwahimiza wanawake kusaidiana ili waweze kujiinua pamoja. Maslahi ya wanawake wanaofanya kazi katika sekta ya utalii imeendelea kuwa kipaumbele, ikizingatiwa kwamba wanawake wanachangia asilimia 46.4 ya ajira katika sekta ya utalii ikilinganishwa na asilimia 43.3 katika uchumi mzima kwa ujumla ulimwenguni. Na kulingana na mfanyikazi wa hoteli hiyo Daniel Mudheki, uimarishaji wa usawa katika sekta hiyo ni kwa jumla ni mojawapo ya njia za kuhakikisha ustawi katika kuhakikisha wanawake zaidi wanainuana kiuchumi.
It's absolutely important that we come together to appreciate and give thanks to the women who have done so much to ensure that not only as an organization, but as a people, we are where we are today. So International Women's Day means quite a lot for us as an organization, because being in the hospitality industry, we have quite a high percentage of women in our workforce. And so they bring so much talent, they bring so much value, they bring so much to the organization.
Our hashtag is equity. Hashtag cracking the code. Let's crack the code. Let's crack this code. Let's give everyone a chance. Let's promote equity. Let's have equity in our houses, in our homes. Equity has to thrive.
We are discussing and celebrating International Women's Day. We are talking about a lot of things, especially around the holistic woman. We are looking at how do we uplevel this woman in many facets in her life. But the key message is embracing equity. And in doing so, we don't have shame, we don't have guilt, we are building goals. My message to women today is we need to carry each other. We need to love each other. We need to support each other. We need to stop hating on each other.
Na Na wafanyabiashara na wakazi wa wadi ya Kidhumi katika kaunti ya Embu wanalalamikia ongezeko la visa vya ukosefu wa usalama ambavyo vimesababisha watu wengi kupoteza bidhaa zao kwa magenge ya wahalifu. Wenyeji hao wanadai kuwa majambazi waliojihami wamekuwa wakiwatishia katika maeneo yao ya biashara na manyumbani mwao, ambapo wanawaibia pesa na vifaa vya nyumba. Mwakilishi wadi wa eneo hilo Julius Karuri ametoa wito kwa serikali ya kitaifa kuingilia kati na kuhakikisha polisi katika eneo hilo wanapewa gari la kushika doria ili kuwawezesha kuwafikia wakazi wanapowaita.
Kulipo tarehe 26 this last month on a Sunday, kitu saa 4 nilisikia kioo imevunjika kama imeanguka. Mimi nikaamuka kwa haraka, nikaweka alarm on, immediately wakakata stima, kwa hivyo alarm ikaenda off. Sasa nikaenda table room, nilikuwa nimeenda kuona hiyo neighbor yangu kijana. Sasa wakati nilikuwa naita hiyo kijana, ndio nilistukia kuona wanaume watatu wakiwa sasa wameshika vitu, panga, axe, nini. Halafu sasa wakaniambia, "Wewe mama unafanya kazi ya M-Pesa na tunataka pesa."
Wale wanatuiba hapa ni watoto wetu na tunawajua. Kwa hivyo itabidi tuwafichue ndio tuweze kusaidika, kwa sababu wale wanaiba sio wa mbali. Ni mtu anakuelewa, anajua umepata pesa ngapi leo siku ya soko, anakufuata kwako nyumbani.
Mimi naomba sana sana viongozi wetu wenye wako national level, kesho ningetaka kuona wakitoa statement on the issues we are facing here in Kithimo. More so the challenges that the OCS, the chief na wale watu wengine wa security wanapitia. Kitu ya kwanza, hatuna patrol vehicle. Wakiitwa wana complain, their response is so slow because hawana gari ya kutumia. Mimi naomba viongozi wetu, naomba viongozi wa national, kindly, kindly, hata governor mahali anaweza kuwa tu anisikie, atusaidie na asaidie hao viongozi wengine kutuombea patrol vehicle. Hiyo ingine nitaomba wakaaji wa Githimo wakuwe waangalifu. Ukiona mtu kwa biashara yako na umuelewi, tafadhali wewe ita backup, omba our security team ikuje ikusaidie kuidentify huo mtu ni nani.
Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu hii leo. Shukran sana kwa muda wako na kutakia usiku mwema. Mie ni Alice Diana.